Ni jioni njema mtazamaji, ambayo tumeanza wikendi ambayo Bwana Raila Odinga ameanza ama ameweza kupeana hapa nchini baada ya kuweza kutangaza kwamba siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa itakuwa ni maandamano hapa nchini baada ya Odinga kuweza kunyang'anywa maafisa wa polisi. Ameweza kuchukua hatua nyingine na kuweza kupata maafisa wengine wa polisi ambao watakuwa wanamchunga kipindi ambapo atakuwa anaandamana hapa nchini hadi kipindi ambapo serikali itakapoamua kumrudishia maafisa ambao wanafaa kumchunga. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja. Natumai kwamba siku yako imeweza kuwa njema kabisa, kipindi ambapo tunajitayarisha kuweza kuingia kwenye wikendi ambayo baba aliweza kusema kwamba kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa itakuwa ni holiday, kisha tuweze kuingia weekend ya Jumamosi na Jumapili. Kwa hivyo kuanzia Jumatano mpaka Jumapili holiday, mtazamaji, ama ukipenda weekendi. Karibu, mimi ni wako Mr. Igoit. Kama hujaweza kupiga subscription, tafadhali consider subscribing, kisha uweze kubonyeza kengele ama uweze kubonyeza notification bell, alafu uweze kulike mtazamaji video, na kuomba tu uweze kulike video ili uwe recommended kuelekea kwa watu wengi. Vile vile mtazamaji, na kuomba ukiwa umeguzwa unaweza ukaishare ili iweze kufikia watu wengi kabisa. Ukiendelea kucomment mtazamaji, tuambie ni kutoka eneo ambalo unatutizama kutoka kwalo. Mtazamaji, baada ya utawala wake Rais William Samoei Ruto kuweza kuwanyang'anya maafisa wa polisi ama kuweza kuwanyang'anya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya maafisa wa polisi ambao wanawachunga, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kulingana na wachambuzi wa siasa hapa nchini, ameweza kukuja na plan B ambayo itakuwa inahakikisha kwamba anapata ulinzi kipindi ambapo haswa atakuwa anaendelea kuongoza maandamano kwa siku tatu hapa nchini kuanzia Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa mtawalia. Inasemekana kwamba baba ameweza kuamua kuchukua private security. Nasikia kwamba kuna mashirika hapa nchini ambayo yanapeana, ambayo yameweza kuchukua watu ambao wamekuwa trained. So ameamua kuchukua wale trained na kuweza kuwafanya kuwa private security team. So ukiweza kusoma hapo mtazamaji, nataka tuweze kufuatilia polepole uweze kuelewa. Former Prime Minister Raila Odinga's political endeavors entered uncharted waters when President William Samoei Ruto's administration withdrew his security in the wake of heightened protests. Raila, who is legally entitled to specialized police protection around the clock, had his security withdrawn after the government took drastic action to rein in opposition leaders who have persisted with staging mass protests despite threats from President William Samoei Ruto and senior government officials. Chapisho hili linasema kwamba Bwana Raila Odinga aliweza kuingia kwenye vitabu vya kumbukumbu baada ya utawala wa Zakayo kuweza kumnyang'anya maafisa wa polisi, na iweze kukumbukwa mtazamaji, Bwana Raila Odinga yupo na jukumu la kupata maafisa wa polisi kulingana na katiba ya Kenya, kwa sababu moja, amewahi kuwa prime minister, cheo ambacho ni kubwa hapa nchini. Kwa hivyo lazima hata kama ataritaya kutoka kwa siasa, lazima aweze kupewa maafisa wa polisi ambao wanamchunga pamoja na kuweza kuchunga mali zake. Pili, kitu kingine ambacho kinafanya Bwana Raila Odinga aweze kupewa maafisa wa polisi na serikali ni kwamba yeye ni kiongozi wa upinzani nchini. Kwa hivyo katika taifa lolote, kulingana na katiba, hata katiba ya Kenya inasema kwamba viongozi wa upinzani ambaye ni kiongozi pamoja na naibu wake wanapaswa kupewa ulinzi wa maafisa wa polisi na serikali. Umeweza kuona? So Bwana Ruto, na kulingana na kufikiria kwake, akaamua kuchukua maafisa hao ili kuweza kumrushia Bwana Raila Odinga uoga, at least aweze kuogopa na kuweza kuacha maandamano. Lakini baba ni nani? Baba ni nani?
Anasema kwamba always Raila is clever. Umeweza kusikia mtazamaji? Sijui hapo hivyo umeweza kuelewa. At a press conference held in Nairobi on Tuesday, July 18th, NARC Kenya leader Martha Karua confirmed that the anti-governmental governments will go on as planned despite the withdrawal of state security attached to opposition politicians. Niweza kuona mtazamaji, Martha Karua ambaye ni kinara msaidizi, yule ambaye ni msaidizi wa Raila Odinga, aliweza kusema kwamba licha kwamba hata maafisa wa polisi waliweza kuondolewa, wao wataendelea mbele na maandamano. Unaweza kusikia. Security analysts weighed in on the matter and outlined various options which the Orange Democratic Movement ODM party leader could explore in order to remain safe even during the protest. Kitu ambacho baba sasa hivi ameweza kufanya. Unajua Bwana Ruto anadhani kwamba baba sasa hivi hana nini, hana walinzi. Kwani si hata hawa business persons unakuta bwana wako na walinzi mabunduki ambao wanawachunga. So do you think baba venye alinyang'anywa maafisa wa polisi Jumatatu atasalia hivyo? Ameweza kuchukua maafisa wa polisi kutoka sekta ya kibinafsi. Dr. Mustafa Ali emphasized that Raila is currently under the protection of his competent private security personnel, a typical alternative for prominent individuals who have no longer received a government security. So Mustafa Ali ambaye ni mchambuzi wa masuala ya security ameweza kueleza kwamba baba sasa hivi tunavyozidi kuzungumza yuko chini ya ulinzi wa kibinafsi au walinzi ambao wameweza kupewa mafunzo haswa kuweza kuchunga wale watu ambao hawajapewa ulinzi na serikali. Lakini unajua sasa hata kama baba ameweza kuchukua wale maafisa, yeye ndiye anagharamika, yeye ndiye anawalipa. Bora awalipe lakini awe safe. Umeweza kuona mtazamaji? Bora awalipe lakini baba awe safe because we need him, the next generation needs him. Umeweza kuona mtazamaji? Ali stated that Raila can take advantage of different services offered by private security firms, including surveillance, communication, monitoring and armed guard services. Umeweza kuona anaweza akachukua wale maafisa wa polisi ambao wameweza kusomea kitengo cha communication, ambao wanakagua jinsi ambavyo mambo yanaendelea, mazungumzo jinsi ambavyo yanaendelea. Anaweza akachukua wale maafisa ambao watakuwa wanachunguza pamoja na wale ambao wanaitwa armed guard services. Umeweza kuona au huyu ni mchambuzi wa siasa ambaye ameweza kusema. However, Dr. Ali also advised Raila to consider boosting the existing personnel private security with experienced individuals who have previously worked at the highest level in the government. Umeweza kuona? So ameweza kumadvise kwamba baba aweze kuconsider kuweza kuwapea watu wengi kazi ambao maybe wamewahi fanya kazi katika kwa watu ambao wapo ama wale ambao wamewahi fanya kazi katika sekta mbalimbali za serikali. Umeweza kuona wao wanadhani kwamba baba hana maafisa wa polisi. Yule baba sasa hivi anachungwa bwana. Anachungwa. Raila has a long history of political activism and has been the target of the violence in the past. He should consider having a team of personnel security guards who are already familiar with his needs and security protocols, Ali explained. So nadhani kwamba Bwana Ali alikuwa anarejelea kwamba baba Raila Amolo Odinga anafaa kuanzisha kikosi chake cha walinzi hapa nchini. Awe, yani for example aweze kukiita kwamba, for example nasema tu aweze kukiita Raila a security team ambacho kimepata mafunzo ya kila aina, so wako tayari kipindi chochote serikali itakapoamua kuchukua wake, hakuna haja aende kuleta wengine ambao atalipa, ataweza kuweka hapa, yani ataweza kuita wale ambao wake ambao ameweza kutrain. Nadhani kwamba hicho ndicho kile ambacho Bwana Ali alikuwa anarejelea. Separately, another security analyst, Weke Okello, who is a retired police officer, explained that the withdrawal of Raila's security is only meant To scare the Azimio la Umoja One Kenya coalition and read the mood of the nation. Umeweza kuona? So yaweza ikawa Bwana Ruto aliweza kuamua kuchukua maafisa ambao wanamchunga Raila Amolo Odinga ili kuweza kuwarushia uoga, kitu ambacho nimeweza kukueleza, kuweza kuwarushia uoga Raila Odinga, Martha Karua pamoja na viongozi wote wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ili wasije wakaandaa maandamano. Pili, yaweze kawa Bwana Ruto aliweza kuchukua maafisa wa polisi wake Raila Odinga pamoja na viongozi wa Azimio ili kuweza kuona jinsi ambavyo Wakenya wana react, Wakenya wataweza kukasirika ama Wakenya wataweza kufurahi. Umeweza kuona hiyo ndio jinsi Bwana Weke Okello aliweza kuexplain. Weke advised Raila to consider setting up different levels of protection, especially in public places. He noted that the ODM party leader should even avoid risk-prone areas in the meantime up until when he will be sure of his safety. Umeweza kuona, yani aliweza kumpea baba wasia kwamba anafaa kuwa na ma security team ama maafisa wa kitengo cha security ambacho kitakuwa kinaangalia maeneo hadhara, yani tunasemaje, public places inaitwaje, hadhara, maeneo hadhara ama nini, unajua ya maeneo public hapa, mahala ambapo baba atakuwa anaelekea, ya kuweza kuhakikisha kwamba ulinzi wake uko sawa. Vile vile aliweza kumwambia aweze kuavoid mahala ambapo watu wengi wamejaa, haswa baada ya serikali kuweza kuchukua maafisa wake kwa sababu mahala kama hapo huenda pakawa target. Nikiweza kumnukuu, aliweza kusema kwamba if Raila feels that his current residency is no longer safe, he could move to more secure location. This could be a private residency, a government compound or even a foreign embassy. Ameweza kumwambia kwamba baba akiweza kuhisi kwamba yupo kwenye hatari, anaweza kuamua kuenda kwa mahali ambapo iko secret, yani mahali ambapo haijulikani, atulie, ama akiona kwamba ameweza kutishiwa sana, anaweza kuelekea katika taifa lingine ili kuweza kuhakikisha kwamba anatulia pale mpaka kipindi ambapo ulinzi ama hali itaweza kurejea. Unajua waliweza kumnyang'anya maafisa wa polisi, hilo lote ama hilo sote tunaelewa. He could also reduce his public activities. This will mean limiting his travels, public appearances like anti-governmental demonstrations and social media presence. Weke aliweza kuzungumza. However, Weke noted that there is no one size fits all security solution for Raila. He further explained that the best option for him will depend on a number of factors, including the level of threat he faces, his personal preferences and his financial resources. Aliweza kusema kwamba wale maafisa ambao watakuja kumchunga itadepend na hela ambazo ako nazo. Umeweza kuona mtazamaji? So wewe una wazo lipi baada ya bana Raila Odinga kuweza kufichuliwa kwamba na huyu mchambuzi wa siasa kwamba sasa hivi baba yuko kwenye chini ya ulinzi wake ambao ameweza kutoa kwenye hizi sekta ambazo ni private. Kuna sekta ambazo hapa nchini zinapeana private security baada ya bwana Ruto kuweza kutoa ama kuweza kuchukua maafisa wake wa polisi ambao walikuwa wanamchunga. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni. Narejea na mengi zaidi, endelea kucomment mtazamaji, ukituambia eneo ambalo unatoka itakuwa ni bora kabisa, kwa sababu tutakuwa tunaangalia tuweze kuona mahala ambapo kituo chetu kimeweza kufika. Be safe, be safe mtazamaji, kwa sababu Kithure Kindiki, let me just read for you a by the way message. A by the way message from Kithure Kindiki. It was just a by the way mtazamaji, kwa sababu tulikuwa tumemalizia kitu ambacho tulikuwa tunazungumzia. Kwa hivyo hii information na kupea ni by the way. Ukiweza kuangalia hapo mtazamaji, update: Interior CS Kithure Kindiki warns Azimio protesters that they will face the law in a moment they will illegally involve demonstration on Wednesday, Thursday and Friday. Kindiki says that the security agencies have been deployed to avert protests who might go against the law. He assures Kenyans of their safety and urges them to go about their daily businesses as normal tomorrow.
He further says to those who demonstrate should protest within the law and without violating the rights of the people. Umeweza kusikia, huyu ni Kithure Kindiki ambaye ameweza kusema kwamba ameweza kuonya wale ambao watakuwa wanaandamana, iwapo wataweza kuvunja sheria wataweza kukabiliwa vilivyo. Vile vile akaweza kusema kwamba maafisa wa polisi wameweza kukaa deployed kuelekea mahali sehemu mbalimbali ili kuweza kuleta utulivu. Kithure Kindiki aliweza kuwaambia Wakenya kuweza kupuuza holiday ya baba na kuweza kuelekea kazini. Hayo ni mambo yake, zidi kupiga subscription.